Nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii. Album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishaga. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi. Album yake nzuri, anaimba vizuri. Je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album huwa inamdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album. Maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki. Zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea ya kufanya album. Tukasema basi sawa tufanye album, itakuwa mzuka zaidi kabisa. Kwanza kabisa tutatangaza track list. Track list watu wataweza kuzi hivi nikitangaza track list ndio nitakuwa nawatia nini tu hamu. Wacha ngoma itoke tu kabisa.
Mipango hivyo sivyo.
Yeah. Naona ni vizuri nikitoa nyimbo kwanza ndo tuanze kuziongelea hizo track list. Ila la msingi album itatoka tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa next month. Sio mbali. Sio mbali. Kwa ni next week. Kwa hivyo hapa kutakuwa na activities, lakini nitafanya album launching, listening party, watu wataweza kusikiliza. Lakini only for invitees, watakaoalikwa.